Ubabe kati ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na mtangulizi wake Rigathi Gachagua unaendelea kushuhudiwa huku sasa Kindiki akimshambulia Gachagua kuhusu matamshi yake kwamba atahakikisha Rais William Ruto anarejeshwa Sugoi katika uchaguzi mkuu ujao.
Usitutishe ati rais a one term president. Yaani pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot.
Siku ya Jumatatu akihudhuria hafla ya kuzindua afisi za chama cha DAP Kenya, Gachagua aliahidi kushirikiana na viongozi wengine ili kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikapo mwaka wa 2027. Kindiki akikanusha kwamba matamshi ya Gachagua yamezua tumbo joto serikalini na kudokeza kuwa kinachowakosesha usingizi kwa sasa ni jinsi ya kuhakikisha wanaboresha maisha ya Wakenya waliowachagua.
President Ruto is lucky to be among the five Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets five, so be it.
Akizungumza alipokutana na viongozi kutoka kaunti yake ya Tharaka Nithi, naibu huyo wa rais amedokeza kuwa kipindi cha miaka 2 aliyohudumu Gachagua kama naibu rais, hakuna miradi yoyote ya maendeleo aliendeleza, jambo ambalo limeathiri pakubwa umaarufu wa serikali ya Kenya Kwanza. Kindiki akiahidi kujitahidi hata zaidi kuhakikisha kuwa ametimiza yote walioahidi Wakenya kabla ya kuingia afisini.
For the last 2 years, we have not done anything because of the reasons which we know, because our brother who was here was not bothered with the development of anything. Hiyo kazi haikupata mtu wa kufanya, na ndio umeona serikali imepata reputational problems.
Aidha, Kindiki amewakashifu viongozi wanaoendelea kukosoa utendakazi wa serikali wanaohudumia, akisema wanapaswa kujiuzulu na kujiunga na upande wa upinzani ndiposa watekeleze jukumu la upinzani kikamilifu.
Is the work of the deputy president to oppose the president? Is that the job description? Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajackoyah na hiyo timu ingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government or a minister flying a flag.
James Mwangi, Undugu TV.